Kazi ambazo mnaendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba mnatoa elimu kwa wafanyabiashara ili waweze kulipa kodi kwa hiari, na kodi hii ya hiari imeonyesha matokeo makubwa sana, kwa maana mmekusanya fedha nyingi kupitia elimu ambayo mnazoendelea kuzitoa. Kwa hiyo niwapongeze TRA kwanza kwa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kutoa elimu kwa wafanyabiashara, na mnafanya kazi hii kwa vitendo na matokeo yake mmeyaona, matokeo wananchi wanayaona, na sisi pia viongozi tunayaona kwamba matokeo yamekuwa ni chanya sana.
Dhamira ya Mamlaka ya Mapato Tanzania imekuwa siku zote ni kurahisisha ulipaji kodi ili mwananchi afurahie kulipa kodi na aweze kuona matunda ya kulipa kodi. Hivyo imekuwa ikifanya maboresho mbalimbali kuanzia kwenye mifumo na namna ya kuhudumia walipa kodi, kufanya wepesi katika kulipa kodi. Na tutakumbuka kwamba dira ya Mamlaka ya Mapato ni kuongeza mapato ya kodi za ndani. Kwa hiyo hii mifumo na taratibu za ulipaji kodi inaboreshwa ili kuendana na dhamira pamoja na dira ya Mamlaka ya Mapato.
Kwa elimu inayoendelea kutolewa kitaifa ni nzuri sana. Kipekee ninapongeza sana kama mwenyekiti wa wafanyabiashara, napongeza sana sana sana, ni jambo lenye afya sana. Kwa hiyo tunaposema habari ya ulipaji wa kodi, ulipaji wa kodi unahitaji elimu nzuri, na watu wakishakuwa na elimu nafikiri kwamba kutakuwa hakuna tatizo. Nachotaka kusema kwamba mfanyabiashara ni mtu anatokana na sehemu mbalimbali.
Nimefurahi kutembelewa leo na TRA. Ni zoezi ambalo nimelipenda kutokana na kusikiliza changamoto zinazotukabili sisi wafanyabiashara. Kwa ni zoezi nimelipenda na ikiwezekana liwe endelevu ili tuzidi kupata elimu zaidi.